Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamiyya, twakaribisha kwa moyo mkundufu katika murajaa wa somo la Al-Lughatul Arabiyya katika mlango wa 35. Tuendelea na af'al ambazo zimewekwa na ustadh wetu Ustadh Muhammad, Allah amrehemu, kwa minajili ya kuweza kukunjua na kulipanua bongo la mwanafunzi liwe na uwezo wa vilma vingi ndani yake, vimsaidie katika kutunga barua, kutunga mashairi na matumizi mbalimbali ya vilma vya Kiarabu, pamoja na kumsaidia kujua tofauti ya vilma, hichi nitatumia mahali gani, hichi nitatumia mahali gani, utumizi wa vilma. Kilma chetu cha kwanza ni asarra. Asarra hichi ni kilma kiko na tafsiri zaidi ya moja, lakini tutaanza na tafsiri asarra, amefanya siri. Asarra amefanya siri, na asarra kuna amefurahisha. Asarra mazungumzo ni ameyafikisha ama ameyajulisha. Wa idh asarra nabiyu ila ba'dhi azwajihi haditha, bimaana a'lama wa awsala. Kwa hivyo hiyo ndiyo asarra. Ikiwa ni kwa siri, amefanya siri, masdari yake itakuwa ni israran. Sarada amesoma mayaka. Sarada amesoma mayaka. Sardan masdari yake. Maana ya kusoma mayaka ni alqiraatu bitatabu'i, na ama Qur'anul Karim qara'ahu qira'atan sari'atan, kusoma kwa haraka bila ya kuchelewa chelewa. Kurecite, kizungu ni kurecite. Saraa ameenda usiku. Saraa ameenda usiku, nayo pia ina maana zaidi ya kwenda usiku. Sara, sariyan wasirayatan wasuran ni mtu kwenda usiku. Inda sabahi yahmadu alqaumu sura, Waarabu wana msemo wao wanasema inda sabahi, wakati wa asubuhi, yahmadu alqaumu sura, hushukuru watu asura, mwendo wa usiku. Yule atakayekuwa yuwasafiri akasafiri usiku, basi asubuhi atashukuru kwa kupumzika. Lakini kinyume yake wale ambao walilala usiku, asubuhi watapata nini? Shida. Ni msemo ambao wahamasisha kupatiliza jambo wakati ambao si mzito, ili ule wakati mzito wewe uwe ni kupumzika. Na saraa sarayanan ina maana ya kutambaa ama kutia utwa. Saraa ametia utwa ama ametambaa kama sumu ama ugonjwa. Tamam. Na saala sualan, masdari yake amekohoa. Saala amekohoa. Almaridha bimaana tanahnaha, masdari yake ni sualan wa su'latan, coughing, coughing ama cough. Salla sallan, salla ameshopoa. Salla ameshopoa. Kushopoa ni nini? Intizau shay au ikhrajuhu birifqatin, kukitoa kitu kwa upole na utaratibu. Pull out ama draw, ndio ile pesa unasema withdraw, kuzitoa pole pole, pull out. Istaslama ameisalimisha. Istaslama ameisalimisha, yani amejisalimisha.
Ameingia twaani, na kizungu ni to surrender, Kiarabu bimaana khadaa wanqada, na maana nyingine ziko, lakini hii ni ndio tumeiweka mbele. Salla ameshopoa, salla amepumbaza, salla amepumbaza, salla amepumbaza, salla ameshopoa, salla amepumbaza. Na hii ndio hatari ya lugha ya Kiarabu. Ukivuta tafsiri imebadilika, ukikata tafsiri imebadilika. Kwa hivyo haitakiwi kulegeza mdomo. Ukilegeza tafsiri imebadilika, ukikaza tafsiri imebadilika. Salla ameliwaza, amepumbaza. Kupumbaza ama kuliwaza ni wasahu au azala ahzanahu. Salla tasliyatan, amepumbaza ama ameliwaza. Kizungu ni console ama divert ama distract. Distract. Ashaba amenena mno. Ashaba amenena mno, amerefusha maneno. Amerefusha maneno, manake amenena mno, amenena sana. Ashaba ishaban bimaana akthara min alkalami wa atwala, na ina maana mengine. Saha ametalii, saha ametalii, ile kutalii, kutembea sehemu kuangalia. Na saha pia imepita ama imetiririka, yametiririka kama ni maji ama yamepita kama ni maji. Ndo yale mashairi ya Alimamu Shafi'i marefu ya kuhimiza mtu kutoka kwenda kutafuta elimu ugenini na kuacha kuketi makazi ya kwao ili asiwe mzuka na mjinga. Akasema Alimamu Shafi mbele akapiga mfano kuwa inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu insaha twaba wa in lam yajri lam yatwibi. Insaha, mimi naona maji kuketi mahali pamoja yataharibika ama huharibika, lakini insaha, lakini maji yale yakitembea na yakitiririka twaba huwa mazuri. Wa in lam yajri, lakini maji ikiwa hayatembei, lam yatwibi, hayatokuwa mazuri, baada ya muda yataharibika. Sasa saha kwenye maji ni kutiririka ama kupita. Saha bimaana ya kutembelea sehemu mbalimbali, ametalii, kutua, kufanya tua, na hutofautiana upande wa masdar. Saha alma sayhan wa sayahanan, bimaana sala wa jara. Na saha ya utalii ni sayahanan wa siyahatan. Sayahanan wa siyahatan itakuwa na maana ya kutalii. Sasa ameongoza watu, amepeka watu kwa kuwaongoza. Sasa amepeka watu kwa kuwaongoza, ama amekuwa kiongozi wa watu. Yani sasa siyasatan bimaana tawalla sasa qiyadatihim. Sasa al-umura ina maana dabbara, sasa amepangilia mambo. Ndio ile mwanasiasa ni mwenye kupanga watu. Sasa amepanga watu ama amewaongoza watu kwa kuwapangilia mipango yao ama mambo yao. Ndio wao penda kupanga watu. Saka siyakatan, amepeka ama amepeleka. Kupeka na ni Kiswahili asili, ni sawa na Kiswahili cha huko mbele kwa mbele, kupeleka.
Sasa kama ni gari, saqa sauqan, ina maana amepeleka gari, wasiyaqatan. Na kama ni wanyama pia hadaha, amewaongoza njia. Saqa alhaditha pia ni kuyapeleka yale maneno kwa kuyapanga vizuri, kuyafikisha kwa ufasaha. Sala imetiririka. Sasa yategemea ni kitu gani, ama ni maji yametiririka, ni asali imetiririka, na zile dhamiri hutegemea na kile kitu. Sala sailan, sayalalan wa masilan wa masalan, bimaana jara, he flow. Shabba ameremka, shabba ameremka. Kuremka ni kukulia, na hii inakuwa na ina maana ya shababan masdari yake. Na shabba amewasha moto, masdari yake itakuwa shabban, amewasha moto. Shabba ameremka, ina maana amekulia. Kana yashibu ala makarimi al-akhlaq, alikuwa akiremka akikulia, bimaana kwa tabia tukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walakin ikiwa shabba nara bimaana ameuwasha au qada. Shajja amepasua, shajja amepasua, lakini kupasua huku ni mwili, sehemu za uso ndio utatumia shajja. Uweze ukatumia shajja pengine kitabu, amepasua kitabu ama amepasua kitu chengine, ukatumia fiili ya shajja. Shajja ni sehemu za uso, ukipasuka ndio utasema shajja. Masdari yake ni shajjan, he split ama he crack. Shaqqa jilda rasihi au wajhihi. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sira utaona imetumika kilima cha shajja, na ilikuwa ni sehemu ya nini? Mwili. Huwezi ukatumia shajja katika pengine shajja ashajara, amepasua mti. Sharia amefanya uroho ama amekuwa mroho. Sharia amekuwa mroho ama amefanya uroho. Wengine wanasema amefanya ulafi. Mlafi ni mtu mroho. Kiswahili hicho hicho kina maana mamoja. Amefanya uroho, amefanya ulafi, yote ni maana mamoja, lakini wanafunzi hutumia amefanya uroho, na tumeongeza na ya hii ulafi kwa watu na maeneo tofauti, ambao sharahan masdari yake. Shammata amefurahikia msiba, amepiga nchokole. Shammata amepiga nchokole, amefurahikia msiba. Maana kupiga nchokole ni kufurahikia msiba wa mtu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituzuia sisi Waislamu kufurahia misiba ya watu ama matatizo ya watu. Akatwambia, la tudhihiri shamatata ala akhika fayabtaliyahu Allahu fayuafiyahu Allahu wa yabtaliyaka. Usidhihirishe, usioneshe kufurahikiwa na matatizo ya mtu anapopata matatizo. Henda Mungu akamuafu na akakupatia wewe yale mitihani. Kwa hivyo hata kama mtu humpendi, akipata matatizo usioneshe kuwa wewe umefurahishwa na yale matatizo yake. Shammata tashmitan fariha bimakruhin aswaba aduwahu. Shammara amefunga masombo. Shammara amefunga masombo ama amejipiga kibwebwe. Kufunga masombo ni kujipiga kibwebwe.
Hii ni lugha hutumika kwa mtu anapokuwa amefanya jiddi na istidad ya kufanya jambo, tahayaa lilamri bijiddin. Na kama ni nguo huwa ni rafaahu an saidihi au an saqaihi, ni ile mtu kuinua nguo kuzipandisha ama kwenye miguu, na hii ni ishara kuwa huyu mtu ameamua kulifanya lile jambo. Kwa hivyo kufunga masombo ni bimaana kuamua kulifanya jambo kwa jiddi na himma. Amefunga masombo ama amejipiga kibwebwe. Kiswahili chengine amevalia njuga, amevalia njuga. Hiyo yote bimaana ya kujiandaa kikamilifu katika kulifanya jambo. Shamara tashmiran. Shamala imekusanya ama imeenea. Shamala imekusanya ama imeenea, ama amekusanya ama ameenea. Shumulan na shamlan. Na ina maana zaidi ya kuenea na kukusanya. Kwa hivyo ukisoma katika vitabu vya lugha utapata maana zaidi mengi na mengineo. Shaba ametokwa na mvi. Shaba ametokwa na mvi. Shaiban wa shaibatan maarufu. Na shaba ina maana ya mtu kutangamanisha maziwa na maji ama kuhadaa katika biashara yake. Ashaa imeenea. Ashaa imeenea ama ashaa ametangaza. Ashaa ameenea ama ameeneza ama ametangaza. He spread ama he propagate. He propagate ama he spread. Ashaa ishaatan bimaana ya takathur na intishar, na kama ni khabar adharahu. Swabba amemimina. Swabba amemimina ama ameinika. Kihuku tafsiri aswili ameinika. Swabba ameinika. Swabba amemimina. Almaa bimaana nsakaba. Swab, na swabba swabban ameinika, amemimina. Swabba swababatan amekuwa na nyonda. Swabba amekuwa na nyonda. Nyonda ni nini? Bimaana ya riqin washtiyaqin, amekuwa na mapenzi na ulaini ndani ya moyo wake. Swahiba amesuhubi, amefanya urafiki. Swahiba amefanya uswahibu ama urafiki, amefanya usuhuba. Sahabatan wa suhbatan bimaana rafaqahu wa lazamahu wa asharahu. Na swakhaba amepiga mayowe. Swakhaba amepiga mayowe. Piga mayowe ni kufanya fujo ile, na masdari yake ni swakhaban, kutangamana sauti na kutokuwa na nidhamu ya zile sauti. Swadaa imeshika kutu. Swadaa imeshika kutu. Swadan na kizungu wenye kemia wanasema kutu ni al-oxide. Oxide ndo kutu hiyo. He rust. He rust. Ameshika kutu ama imeshika kutu. Swaraa ameshikana mareka. Swaraa ameshikana mareka. Kushikana mareka ni ile kuminyana, ile wrestling ama wrestle ama struggle ama struggling. Muswara'atan wa sira'an masdari yake. Asgha amepulika. Asgha amepulika, masdari ni isghaan. Kupulika ni nini? Kusikiza kwa umakini. He listen.
Ama pia ina maana zaidi ya kusikiza, bimaana asgha, amefuatilia kitu kwa umakini. Kama tabaa halatal marid, pia unaweza ukatumia bimaana asgha ila almarid, tabaa halahu, amefuatilizia ile hali yake kumjulia. Au raqaba taharukati shakhsin, kizungu itakuwa kumonita. Asgha tafsiri ya mbele ni amepulika, na maana nyingine hizo. Kwa hivyo haya malengo ya kuwekewa ni kujua utumizi, hii fili nitatumia wapi na wapi na wapi, ama yatumika wapi na wapi na wapi. Tasaffaha amepekua, tasaffaha tasaffuhan amepekua. He browse, he check. Sawa. Swafaha musafahatan, amepeana mkono wa salamu. Swafaha amepeana mkono wa salamu. Kizungu ni shake hands, shake hands. Swafaha musafahatan wa sifahan. Safaqa safqan wa safqatan. Safaka pia ina maana nyingi, lakini tutaanza safaka, amepiga kusi. Kupiga kusi ni kupiga makofi, to clapping ama to clap, he clap. Na safaka safqan wa safqatan ama safaqa albay'a, bimaana amepeana mkono wa kukubaliana katika biashara. Watu wameingia katika biashara wakakubaliana. Ikitumika neno swafaka ina maana amepeana mkono wa kukubaliana kwenye ile biashara. Swakala amenoa, swakala amenoa. Kunoa ni maarufu, kutia kisu makali ama panga ama kifaa kile. He refine ama polishing ama smooth. Swaklan wa siqalan. Swammata amenyamaa, amenyamaza, amenyamaa, amepulika. Na swammata amenyamazisha ama amefanya kitu kipulike, kukeep silence. Ama swamata amenyamazisha, ina maana kuweka pause. Kama redio hunena kitu cha nena, TV, ukenda ukiweka pause ama ukizima, si kuizima, kuisimamisha. Sasa kama hukusoma maana ya hii swamata, wewe utaona swamata nkunyamaza tu, kuwa wazungumza. Hata ile redio TV ukiweka pause ama stop, ile ni swamata utatumia. Lakini kama hukuelewa utasema nini? Au kafa, ameisimamisha. Sasa wewe utaona ile au kafa ni kitu kusimama, sio? Utasema waqaftu ama auqaftu, ama pengine ukatumia ya kama, ikawa ile kama na wakafa hazitumiki katika kuzuia redio kuzungumza na ile TV kutaharaki na kuzungumza. Inayotakiwa utumie ni nini? Samatu television ama samatu almidhiaa, nimeiweka pause, nimeinyamazisha, yani isinene mpaka pengine umalize ile shughuli yako, kama ni simu ama ni redio ama ni TV. Kwa hivyo ina maana ya kuweka kitu pause, fatratul istiraha, kile kipindi cha kupumzika. Sumut, hiyo itakuwa samata tasmitan na samata sumutan, amenyamaa biduni tashdid, amenyamazisha. Hii fasaha useme samata amenyamazisha. Samata bimaana kitu ukiweka kimya ama kipumzike. Sawaba amefanyisha sawa.
Sawwaba amefanyisha sawa, bimaana ya kusahihisha kitu na kukikubali katika hali ya kutokuwa na makosa. Na sawwaba taswiban ina maana ya kama mtu alikosea mahali kusahihisha na kufanya taadili, na kama ni mshale ameuweka sawa sawa, kuuseti ameuweka sawa sawa, na kama ni maneno pia itakuwa ameyakubali kuwa yako sawa. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana taksiri yoyote upande wa tafsiri, mafuhumu na sherehe, tutaelezana sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jazaa ya khairi kama hini iwaregelee wazazi wetu na mashekhe zetu walio hai, Allah awafikie kila la khairi, na waliokufa Allah awaweke pema pamoja na wema, na sisi atupe husnul khatima inda almaut. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila alliqa.